Mapema Januari 27, 2025, MwAnA kWeTu aliamshwa na simu ya mganga mkuu wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Iringa, bingwa magonjwa ya wanawake na watoto, Dr. Alfred Mwakalebela, ambaye alizungumza naye kwa dakika 7 huku akiungama wazi uwepo wa changamoto kadhaa ambazo wanazifanyia kazi katika taasisi yao. Msikilizaji wangu, kumbuka usiku wa kuamkia Januari 27, 2025, MwAnA kWeTu alifanya mawasiliano na daktari huyu juu ya malalamiko ya watumishi wa taasisi hii na makala ya kadhia hii kutayarishwa. Asubuhi yake ndipo tabibu huyu anawasiliana tena na MwAnA kWeTu kuyaweka mambo sawa. Tumefanya uchunguzi wa wagonjwa ambao wametoroka hospitali ya rufaa ya Iringa na tunafanya mawasiliano nao, maana wagonjwa watoro, mgonjwa yote anaposajiliwa katika hospitali yetu kwa kupata matibabu huwa kuna fomu ya next of kin, yani mrithi wake. Kwa hiyo mgonjwa yote lazima mawasiliano yake yawepo na ndugu zake, lakini wapo wagonjwa wanaodai kuwa walilipa pesa kidogo, lakini wengine wapo ambao walitoroka bila ya kulipa. Je, hizo pesa kidogo kapokea nani? Hilo ndilo tunalifanyia kazi, lakini tunatafuta nyaraka za ushahidi. Ikiibuka hoja ya ukaguzi uwe wa ndani au wa CAG, tuwe salama. MwAnA kWeTu alimweleza kiongozi huyu kuwa katika kundi la wafanyakazi kadhaa linapotokea jambo, si vizuri kuwaunganisha watu wote kwa pamoja wawalipe pesa iliyopungua. Huo ni uonevu, huo ni ukoloni ambapo Tanzania ilishaukataa na hatumtaki mtu yeyote kuirudisha taifa hili katika ukoloni.
Kulusumu English piga, roho yangu iko kwako eh. Napita tabia yako Kurusumu, alafu na umbile lako Kurusumu mama, na jinsi ulivyoumbika Kurusumu, napita unapotembea Kurusumu mama. Sikia, yani chaguo langu la moyo liko kwako Kurusumu, mimi sina mwinginewe zaidi yako Kurusumu mama. Chaguo langu la moyo liko kwako Kurusumu, mimi sina mwinginewe zaidi yako Kurusumu mama. Si mweupe si mweusi
Makwega,
Nzuri.
si Mwakalebela hapa. Jana ulinipigia usiku, kwa hiyo nikashindwa kutafuta majibu.
Nimekupigia nakumbuka.
Sasa hali ilikuwa hivi, mimi si niliona kuna watu wengi wameondoka bila kuruhusiwa na wameondoka na madeni.
Sawa. Ndio.
Kwa hiyo nikawapa wale wakuu wao wa idara wafuatilie, maana mimi niliondoka nikawaachia watu wachache. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba wale wagonjwa wale wana namba za wanaita next of kin, yani ndugu wa karibu.
Ndio.
Kwa hiyo waliambiwa kwamba nyie mwende mkawatafute hawa ndugu wa karibu,
Ndio.
mwapigie simu kwamba ndugu yako hapa alitoka bila kulipa, ametoroka yani.
Sawa. Ndio.
Ehe. Sasa jibu nililolipata sasa hivi ni kwamba wengi wale waliotoroka wale,
Ndio.
ukiwapigia ndugu zao wanasema ni kweli hawakulipa. Kwa hiyo jamani, njoo mje basi mtusaidie, aidha kwa kutumia huyu sasa ofisi ya ustawi wa jamii, mje mkutane na mtu wa ustawi wa jamii awafanyie assessment, kwa sababu tunaachia watu wengi sana hapa, hata wa mamilioni. Mtu anakaa kwa mfano ICU pale anakaa anakuwa na milioni 2 milioni 3, hana uwezo, tunamwachia anaenda, lakini anafuata utaratibu.
Ndio, unajua ndio naendelea.
Sasa ndo ngoja nikusimulie hapo, utaniuliza maswali.
Aya.
Sasa kilichofanyika ni kweli wale waliotoroka walikuja,
Sawa.
wengine wakalipa kidogo, wengine wakasema hatuna, wakafutiwa. Lakini kuna wengine wanasema hivi, mimi sikutoroka, nililipa
Okay, sawa.
hela.
Ndio.
Ukimuuliza wapo unadaiwa 70,000, ulilipa shilingi ngapi? Anakwambia niliambiwa nilipe 30 alafu niondoke.
Okay.
Ehe, kwa hiyo huwezi kuja huku. Kwa hiyo hawa ndio waliobaki. Sasa sisi hatujawaambia walipe. Sisi tutakachofanya ili tuweze kujibu vizuri hii hoja, itabidi tuandikie kabarua kidogo, watueleze waliotoroka hao watu, ili sisi tuweze kama supporting document. Watatuambia tu kwamba labda walitoroka walipokuja ndugu zao wakaondoka, tupate ka supporting document ambako Sisi tutakapomwonyesha CAG hawezi kufuta ile hoja, kwa sababu hiyo ni hoja kwamba watu wanaondoka bila kulipa na kwa nini. Na ni kwa historia ndogo tu,
Ndio.
hiyo hospitali mimi nilivyoingia hapa tulikuwa napata milioni 30 kwa mwezi.
Ndio.
Sasa tulivyobana ikaonekana ni sisi ambao tunafanya nini, tunachepusha mapato.
Kuna shida ndani ya watumishi wenyewe.
Njia mojawapo ya kuchepusha mapato ndio hiyo, watu wanachukua hela kidogo ya mtu anayodaiwa.
Ndio.
Mtu anadaiwa laki, anakwambia leta 50, nenda. Mtu anadaiwa 50,000, anakwambia leta 20, wewe nenda.
Okay.
Kwa hiyo ukifanya hivyo unakuta mapato yanafanya. Sasa tukayarekebisha yakapanda juu.
Ndio.
Sasa ule mtindo umeanza tena, watu wanawapa hela, wanachukua hela kidogo, wanaondoka, huku nyuma wanasema hatujui iko wapi. Kwa hiyo sisi tutachokifanya tulitaka tu tufanye kwamba hawa watu watatokaje humu kwenye mfumo, kama kweli alitoroka, na sasa hivi mfumo una namba ya mtu wa karibu, wapigieni hao watu waje ili tuwe tutatue ile tatizo.
Ndio.
Ndio kinachoendelea sasa hivi
Sawa. Najua ili daktari iko hivi, hospitali yenu hiyo ni hospitali kubwa.
ya mkoa.
Ni kubwa kwa sababu ukubwa wake mimi naweza nikapita hapo nikapata ajali mkaja mkanitibu. Kwa hiyo tunaposikia haya malalamiko ndio maana tunafuatilia kwa karibu, lakini mimi nimefuatilia mengi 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 kweli, nayo mengi mengi.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli kabisa.
Sasa jitahidi wale watumishi muongee nao, zungumza nao saizi asubuhi, share nao ili waeleze, alafu nia ikiwa ni hiyo nia kunini, waeleze ili waweze kufanya kazi kwa amani, vinginevyo wanakuwa wanachafua majina yako, lakini inachafua na serikali pia.
Ndio sasa ni kweli kabisa, ni kweli kabisa,
Wewe share. Mimi nachokushauri kama nilivyokuambia jana usiku kwamba haya mambo ni ya watu.
ndio
Kwa watu wanapolalamika unaweza kuona kama ni utani, lakini ni malalamiko ya watu.
ni kweli,
Kwa share nao watumishi, kaa nao watumishi wale wote, jamani, malalamiko nimeyasikia, napigiwa pigiwa simu hivi hivi hivi, lakini hoja ni hii ni hii ni hii, au ambao wana nini. Lakini kama kunafanya nyinyi watumishi mnafanya mambo ambayo sio mazuri, mtaingia kwenye shida.
ndio
Msiseme Mwakalebela nitawatetea, sitawatetea.
ni kweli kabisa.
Hiyo waeleze, manake ni mimi na interest zaidi na Iringa, sio kama mimi labda mwanasiasa, mimi sio mwanasiasa wa mkoa, lakini mimi hapo nimekaa miaka mingi sana huu mji.
Hapa Iringa.
Nimekaa mimi miaka mingi, nimesoma chuo cha Tumaini kile, lakini nilikuwa pia mfanyakazi wa halmashauri ya Iringa vijijini. Kwa hiyo ni hivyo ndio maana na mimi nimepiga simu, lakini pia mimi nimeandika na makala juu ya ile tukio kama lilivyo, utaiona.
Ndio,
Utaiona. Kwa hiyo nakushauri hilo, na mimi pia mtumishi wa serikali.
ndio,
Kuwa serikalini maana yake tunapoona mabaya sio tuyafumbie macho pia.
ni kweli, ni kweli.
Basi Mwakalebela, mimi nashukuru bwana, na mimi naenda kazini.
Haya bwana.
Asante.
Kwa hiyo hayo ndio nilichogaza asubuhi hii.
Nimekuelewa vizuri, nimekuelewa kaka, nimekuelewa.
Kwa sababu sasa hivi tukifanya hivyo tutashindwa kuanzisha hizi taasisi.
Ndio.
Kama hela zinapotea tu zinapotea, tutarudi kule kwenye milioni 30, hospitali itakuwa chafu nini. Na hawa tunawalipa posho kila mwezi pesa zao.
Kinachoonekana wao wanasema kwamba wao kinacholalamika kwamba nyinyi mnaopewa hizo haya madaraka mnakuwa mnalinda vyeo vyenu sana. Wafanyakazi hata wakiwaambia jambo nyinyi hamwatilii maanani. Yaani kwa mfano wewe wanakulalamikia wewe pamoja na yule mama yule sister Scholastica yule Mkatoliki, yule sister Katoliki, sister yule wa wodi ya mama na mtoto.
Scholastic Katoliki.
Kwa hiyo sasa inakuwa too much kwa sababu nyinyi mnalinda vyeo lakini hamjui kwamba wao mnawaongoza sio wote wezi.
Ni kweli
Wengine sio wezi. Wako kwenye watu zaidi ya 10 watu wenye madhaifu wanakuwepo, lakini sio watumishi wote wana tabia hizo.
wanakuwepo, ndio, lakini sisi tulikuwa naongea na
Kwa sababu mkiwachukua wale mkaona kama wote wahalifu mnakosea, wengine sio wahalifu. Kwa hiyo wanapokuwa wale ambao sio wahalifu, mtakapokuwa mnawabana wana react zaidi kwa sababu hawajafanya kosa.
sasa kilichotokea ni kwamba tuliongea na viongozi wao ambao wa section wale kwamba jamani, jaribu kusimamia hii kitu, kwa sababu mimi siwezi kwenda mawodini kule nikasimamia, ni kitu ambacho ni vigumu kidogo, kila wodi niende huko.
Ndio.
Kwa hiyo tuliongea na viongozi, na hao viongozi ndio tuliwapa, walipewa hiyo task kwamba hebu wapigie hawa muwalete kwa maafisa utumishi, maafisa ustawi wa jamii tunao hapa, ili tutatue hili tatizo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kama kweli wanatoroka wataonekana, lakini inaonekana kuna kikundi cha watu hawakutoroka, waliruhusiwa tu.
Mimi nimefuatilia sana, mimi mpaka majina hao waliotoka nina na nimeongea nao wengine kwa simu. Sasa jitahidi bwana, wasaidie hao.
Sawa sawa.
Haya basi daktari.
Sawa, nashukuru sana.
Musa wa Mgeta.
Wagoba vipi kanali Chado mashine kokote uliko sikia sauti ya dege la jeshi eh? Sikia mambo
Asmani Majaliwa wa Kibwe, Kibwe juu Morogoro.
ilolotegele ilo wanaona gele hao, ilolotegele ilo wanaona gele hao.
Tuko pamoja na ukoo wote wa Kisholi, Mwananyamala kwa mama mkubwa, mama mdogo Maimuna Kihesa Ilinga,
Ama Kishari, sikia sauti ya mwanao Baba J.
pamoja na Magora.
Na kuamini Majalino. Si baba. Nia yetu kubatisha wapinzani wawe dini yetu eh? Wakubaliana na sisi. Uje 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 tucheze jagwa la leo. Uje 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 tucheze jagwa la sasa. Uje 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 tucheze jagwa la leo. Uje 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 tucheze jagwa la sasa. Uje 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 tucheze.
We have had a lovely day at Jabulani. And we wish that we could stay at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani. For you to find romance at Jabulani. I said you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at
Kikubwa na la msingi pale kunapoibuka malalamiko kutoka kwa watumishi wa umma ni vizuri kufanyiwa kazi na kutatuliwa kwa haraka. Kwa faida ya msikilizaji wa MwAnA kWeTu, na kuomba msikilizaji wangu nikueleze jambo hili. Tanganyika chini ya Mwingereza, ukiyatazama majina kama Rashid Kawawa, hata Julius Nyerere, Kingunge Ngombale Mwiru walikuwa miongoni mwa watumishi wa umma ambao waliona madhaifu ya utawala wa Edward Twining. Walikuwa watumishi katika serikali ile ya mkoloni. Kuyasema haya haina maana maoni ya wananchi wengine yasisikilizwe, la hasha. Maoni ya kila Mtanzania yasikilizwe na yafanyiwe kazi, kwani hata watumishi wa umma wao pia ni wananchi. Kulitazama hili kwa kina, tunapozungumzia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ifahamike kuwa hali hii ndivyo ilivyo hata huko Zanzibar. Marehemu kama Nasoro Moyo alikuwa mtumishi wa umma na kiongozi wa vyama vya wafanyakazi ambao hawakuridhishwa na utendaji wa serikali iliyokuwa ikitawala Zanzibar, na mwenye mali wakati akiwa marehemu Sultani Jamshid bin Abdullahi.
Makelele yalipigwa ndani hivyo hivyo hadi nje ya serikali. MwAnA kwetu anasema nini siku ya leo? Kinachotakiwa kufanywa na kila mtu anayewaongoza binadamu au umma wowote popote pale katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na hata katika sekta binafsi, wapeni masikio yenu na kuyasikiliza yale wanayoyasema hata kwa dakika moja. Usione ni upuuzi, maana jambo unaweza kuliona leo hii ni kipuuzi la kipuuzi, kesho itakuwa na maana kubwa kwa jamii nzima. MwAnA kwetu upo? Kumbuka tu, sikiliza hata dakika moja. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
Nengia njiani tayari mitego, niko njiani tayari mitego, uko na uko tayari mitego, nengia barabarani tayari mitego, nengia njiani tayari mitego, uko na uko tayari mitego, nengia njiani tayari mitego, kimbao njiao kitoto kaanza tamba, Kalue fungua njiao kitoto kaanza tamba, Tony Kembe fungua njiao kitoto kaanza tamba. Watoto wa kwako nani atawalea? Familia kwako nani atawalea? Mzigo wa kwako nani ataulea? Yembe fungua njiao kitoto kaanza tamba. Kawelo fungua njiao kitoto kaanza tamba. O Katambo fungua njiao kitoto kaanza tamba. Kalue Kimbae Kalue Kimbae, napiga mayowe yoyo, napiga mayowe yoyo, naanza kulia ah ah, naanza kulia ah ah, napiga mayowe yoyo, napiga mayowe yoyo, naanza kulia ah ah. Kimbao fungua njiao kitoto kaanza tamba. Kawelo fungua njiao kitoto kaanza tamba.
Naanza kulia, napiga mayowe yoyo, napiga mayowe yoyo, naanza kulia, naanza kulia, Kembe fungua njia, kitoto kaanza tamba. Katambo fungua njia, kitoto kaanza tamba.